Kuhusu kupangwa na Al Ahly ya Egypt kwenye draw ya michuano ya Super League, kwa michuano ya Super League ni mimi nafikiri kwamba ni level ambayo sasa hivi tuko wote, kwa sababu hata tungesema tupangwe na Petro Atletico bado ni timu bora, lakini tunashukuru sana Mungu tumekutana na watu ambao tunawajua na tumeshawafunga mara kadhaa, na pia na wao ni timu ambao ni moja ya timu ambazo zinaiogopa Simba. Hata kocha wao zamani ambaye anaitwa Mosimane alishawahi kunukuliwa akisema kwamba ukienda Tanzania kwa Mkapa kucheza na Simba ni hatari zaidi kuliko kucheza na timu yoyote barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba tumewapokea na watakula.
Simba hii tulionayo ya wakati huu sidhani kama itaweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya kulingana na jinsi tulivyoona hapo walipoanzia, na wenzetu wamekaa kwa pamoja muda mrefu na tunaona mechi zao hata za ligi tukizifuatilia wanaendelea kufanya vizuri, lakini hawa wenzetu wa ndani hapa, mimi niseme tu waendelee kujiandaa, wafanye mazoezi, kwa maana tunahitaji tuione Simba Sports ile ya mwaka ule ambayo inayofanya maajabu kupitia timu za Afrika zinazokuja hapa nchini Tanzania. Ambayo yanaweza kupatikana kupitia mashindano haya, na kwa sababu ufunguzi unafanyika hapa kwetu nchini Tanzania, manufaa ni mengi. Tuna wafanya biashara ambao watafanya biashara za aina tofauti tofauti. Tuna manufaa yatapatikana kwa klabu kama klabu yenyewe, maana yake itatambulisha wa jinsi gani klabu imejizatiti, kwamba maana unapocheza na Al Ahly, maana yake nao watu wa Al Ahly wanaiangalia timu yao wakiwa kwao. Kwa hiyo maana yake manufaa ni mengi yanapatikana kupitia hiyo klabu ya Simba Sports. Kama hivyo wamepata fungu la kujiandaa ambalo litawasaidia kuendelea kujizatiti ndani ya ligi na mpaka katika mashindano mengine yanayoendelea.
Kwa hiyo sasa kama Simba ni klabu ambacho kilishaonyesha uwezo mkubwa kimiaka ya nyuma iliyopita kuanzia mwaka jana, mwaka juzi. Simba katika sehemu waliopelekwa wanatakiwa wafanye vizuri zaidi ili waweze kuikuza soka letu. Kulingana kama watafanya vizuri pale, wataongeza ubora zaidi katika kuonekana kwamba Tanzania tuna soka zuri. Kama hawatofanya vizuri, kwa hiyo itaonekana kama tunabahatisha. Hata mechi tunazopangiwa kwamba wanakuwa wanakwenda, wanajaribu, wakibahatika wanaenda juu, wakifeli ndio kama hivyo, wakipelekwa kwenye sehemu ya ushindani wanashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo.